Ikiwa leo ni Juni ya tarehe 13, 2024, karibu tuweze kupitia habari kubwa za magazeti ya michezo na jina langu ni Jebison Paul. Basi nipende nikualike wasaa huu tuweze kutazama habari kubwa katika magazeti ya leo, na hapa mbele yangu nipo na gazeti la Mwanaspoti ambayo inasema Yanga kwanza, Simba yamwibukia Dube na furushi la hela mkataba achomoa bana afunguka ukurasa wa 12 katika gazeti hili. Bana bado ishu ya Dube kuhusishwa na klabu ya Simba kuja na Yanga bado ni ngumu sana na bado inaendelea. Taarifa zote nimekwisha kukuwekea hapa Jebison Paul TV. Basi Agosti 2024, mwezi ambao msimu wa ligi kuu bara utaanza rasmi, na hapa tutaanza tukianzia na ngao ya jamii ambayo itapigwa kuanzia tarehe 8 Agosti hadi tarehe 11 2024. Basi Mangungu avunja ukimya, ukurasa wa pili taarifa zimeweza kueleza, azungumza kuhusiana na usajili ambao amejipanga na anasema kwamba wanakwenda kufanya makubwa kuhusiana na usajili, wanaenda kushangaza nchi. Katika gazeti hili taarifa zimeelezwa, na hapo kuna picha ya Try Again alafu na Mo Dewji. Je, amefunguka ukimya gani? Hili ni gazeti la Mwanaspoti. Basi tuzame gazeti lingine ambalo ni gazeti la Nipashe ambalo nasema Yanga yajiuliza Azam FC yajitoa Kagame Cup 2024 na sinema ya Korea Simba. Mo Try Again warejea mwekezaji aje na mikakati 6 maalum, mikakati hiyo ya kujenga Simba mpya. Southgate inasema nitaondoka nisiposhinda Euro 2024. Huu ni Southgate, picha yake ipo hapo. Kazi nyingine, gazeti la michezo leo ni michezo leo, habari leo, ambapo nasema Mwakinyo apigia magoti wizara, Amiri Shiveju kupeleka kaburi wazi shuleni. Katika gazeti hili wameweza kueleza na ni ukurasa wa 21, kisa hicho utapata kuelewa. Ushindi wa Stars wampagawisha kocha wa Morocco na biashara yatanguliza mguu mmoja ligi kuu baada ya kuwachapa bao moja waleta Tabora United. Maana yake hapo imetanguliza mguu mmoja, imebakia mguu mmoja nje ambao ni mechi ya mwisho kabisa, tuweze kutazama aggregate tuweze kujua. Lakini inavyoonekana Tabora United kuna makosa wanayofanya ambayo hayo wakiarudia anaweza kuwagharimu. Basi Mo arejea Simba, ahidi usajili bomba. Na gazeti la michezo Zanzibar Leo linasema Mo Dewji arejea Simba, Morocco atajasiri ushindi wa Stars. Na 10 za shuka daraja mjini Magharibi ni zipi hizo zimetajwa hapo. Na Mawi Star yaitembeza kichapo FFC, ni gazeti la Zanzibar Leo. Gazeti la Uhuru nasema ukweli daima, Kenny aitwa Ujerumani, Ten Hag yupo sana Manchester, na hapa wana mpango wa kuweza kumuongezea mkataba mwingine wa miaka 2 Ten Hag, wanaona kama vile wampe muda. Kumbuka wenzetu huko makocha huwa hawatimui ovyo ovyo, huwa wanawapa muda kidogo, kwa hivyo wameona bora waweze kumpa muda. Idadi ya pointi ilizovuna Taifa Stars katika msimamo wa kundi E ni pointi 6, na wachezaji Stars wapigiwa saluti ni hatari hatari baada ya kuwachapa bao 1 wale Zambia. Bana Azam FC yajitoa Kagame Cup 2024, mtoano kupanda ligi kuu hapa. Kama unavyojua matokeo hayo hapo, Biashara 1 alafu Tabora United 0. Kazi nyingine la Majira ambayo anasema Simba Sport hali bado si shwari, Mangungu amkataa mazima Mo Dewji, wadau wapigilia msumari, ni hatari. Ukisoma gazeti hili taarifa zote zimeelezwa. Morocco tulijiandaa vizuri kuwakabili Chipolopolo, gazeti hili limeeleza, wazungumza hao Taifa Stars. Gazeti Taifa Tanzania Leo michezo nalo linasema Mangungu amkataa Mo, asema nitatoa pesa za usajili mwenyewe. Ataweza kweli bana? Mfungaji wa bao la Stars afunguka haya. Na Coastal Union mbioni kuinasa saini ya Juma Shabani, ukurasa wa 14. Coastal Union. Na taarifa hizo nimeshakwisha kukuwekea hapa Jebison Paul TV kuhusiana na Juma Shabani kuweza kutua ndani ya klabu ya Coastal Union. Basi gazeti lingine, gazeti la Mwanahabari michezo, wanasema Chelsea yaanza upya kumsaka Jhon Durán, na gazeti hili linasema Biashara United yaipiga Tabora United 1 mchezo wa kwanza kuwania kubaki ligi kuu. Mo Dewji asema Simba tumejikwaa lakini hatujaanguka. Arsenal yahofia kupokonywa huyu mwamba. Ni nani huyo mwamba? Picha yake ipo hapo. Gazeti la Uelekeo nalo linasema Mo Dewji arejea kitini Simba, Stars yanyemelea kombe la dunia. Amrudisha Try Again kwenye bodi, ataka mmoja na Kuahidi furaha Msimbazi. Gazeti la Sport leo na linasema ikiwa ni Juni tarehe 13, nasema sasa basi Mangungu avunja ukimya, apiga Mo kujitetea, apinga Mo kujitetea kuwa mwenyekiti wa bodi, na Taifa Stars yavuna milioni 110 za Simba. Gazeti hili limeeleza. Basi gazeti hili linanipa wasaa kuweza kukamilisha magazeti ya leo. Bila shaka umeenjoy. Ni Jebison Paul, tukutane muda na wasaa mwingine.